Guys, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye channel ya Wakristo Family. Kwa majina anaitwa Jacqueline Wakristo na mume wangu anaitwa Gita Notes. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini niko peke yangu. Mume wangu yuko nyuma ya kamera ndio anayeni shoot. Napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana na Mungu akubariki sana. Channel yetu inahusiana na maisha ya ndoa, imani pamoja na furaha. Yaani tuna enjoy tu, tunaishi tu vile ambavyo Mungu anatubariki. So, tuende kwenye video ya leo. Video ya leo inahusiana na fridge restocking. Kama unavyoona, friji letu ni hili hapa. Friji letu ilikuwa empty kwa muda mrefu, but jana nilifanikiwa kufanya shopping, nilifanya shopping ya vitu ambavyo tuna consider ni monthly shopping, lakini kama vikiisha tutaongeza, lakini nimenunua vitu ambavyo vinaweza vikatusogeza wiki 3 mpaka wiki, yani wiki 3 mpaka wiki 3 kasoro. So I hope you're going to enjoy this video. Karibu sana. Yes, kama tunavyoona hili ndio friji letu. Mnaweza mkaangalia friji letu lipo hivi, lina muonekano huu sasa hivi. Yes, kuna tende humu ndani. Tuna tende hii kwa ajili ya kumtengenezea baba juice. Kuna chungwa hili, bibi inaonekana vizuri? Kuna chungwa ile ambayo nilikula sikumaliza, nikaliweka. Tuna leftovers za njegele, nilipika jana usiku, kwa hiyo ilobaki nikaweka kwenye friji. Then tuna nyanya, karoti pamoja na nyanya chungu. Ukija upande huu tuna juice, tuna maji, yani vinywaji pamoja na maziwa. Kwa tunaenda kupanga friji letu tuone sasa litakuwa na muonekano gani baada ya ku restock. Lakini kabla sijapanga friji, nionyeshe baadhi ya vitu vingine ambavyo havikai kwenye friji lakini nilivifanyia shopping jana. So let's go.
Mayai nimenunua 9,500 tray, huku kwetu wanauza 9,500. Haya mayai yanaweza kutusaidia hata wiki mbili tatu. Nina cabbage, sio mlaji sana wa cabbage, kwa hiyo ndio maana nilinunua kipande. Then nilinunua matunda ambayo ni maembe, machungwa pamoja na ndizi. Hayo ndo matunda ambayo niliyapata. Hapa nimenunua tembele, tembele la 500. Mboga za majani tulikuwa tunanunua pale tunapotaka kula. But yeah, nilinunua matembele, nikanunua hoho, vitunguu, nyanya chungu, tangawizi, pilipili pamoja na carrot. Hapa nimenunua nyanya pamoja na bamia. Hapa nyumbani watu sio wapenzi sana wa bamia, lakini nilinunua kidogo. Yes, nahisi fungu lilikuwa la 500. Kwa hiyo nilinunua ndizi Bukoba, viazi, mihogo, viazi vitamu ya kwa ajili ya chai. Hapa tuna jam. Jam hiyo nilinunua 3,500 kwa ajili ya mkate. Prestige Blue Band, hii ni ile ya size ya kati, na hii wanauza 5,000 kitu kama hicho. Peanut butter nayo 5,000. Viungo, pilau masala, tea masala pamoja na curry powder. Hizi nilinunua kila kikopo ni 1,500. Tissues nilinunua tissue mbili, nilinunua almond pamoja na korosho kwa ajili ya juisi, mchaichai pamoja na iliki. Nilinunua na tambi pakiti mbili. Lakini tambi jamani hamna hata walaji humu ndani, lakini in case nilichukua tu for in case. Pamoja na boga lishe, ili sijui kupika ila nilinunua nikasema nitajifunza namna ya kulipika. Tuna maziwa ya Asas Tanga Fresh mtindi yani ya kwa ajili ya kula na ugali, lakini pia tulinunua Asas milk ya kwa ajili ya chai, kwa ajili ya juisi.
So tunapanga mayai yetu, mayai tunaweka hapa juu.
Gandisha ya nyama. Kwa hiyo tuna nyama ya ng'ombe, iko vipakti kama vinne. Hii nyama ya ng'ombe. Tuna samaki, au ni samaki sangara, lakini pia tuna maini. Jamani, haya ni maini, sasa kufungua, baridi sana. Na huko chini tuna nyama nyingine, tuna samaki, tuna dagaa na hizo nyama. Kwa hiyo hizi ni mboga ambazo tunazo, pia hazikai kwenye friji. Yeah. Kwa hiyo hiki nacho pia nitakiweka ili kitengeneze barafu, inisaidie kwa ajili ya nikitengeneza juice au nikihitaji kitu cha baridi. So tumefikia mwisho na tamati ya video yetu. Asante sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Kama kuna ushauri wowote unaweza ukanipa ili ni improve fridge langu, please comment down below. Nitafurahi sana kujifunza kutoka kwenu. Na kama kuna kitu umependa kwenye hii video, usisahau kuacha comment yako na like yako kwenye video hii, utakuwa umetusapoti sana sana sana. So mume wangu, unaweza kuwasalimia watu ukasema hi, wasikie sauti yako.
Hello. I'm behind everything.
Yes, mume wangu nilikuwa na rekodi. So asanteni sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Tunawapenda, tunawalove. Karibuni.